السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ثم أما بعد، ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kukutana tena baada ya wiki moja kupita, ikiwa ni muhadhara ambao kama nilivyoeleza sitakuwa na nyinyi, na alhamdulillah kwa muhadhara huu ambao unaelekea ni muhadhara wa mwisho katika wiki hii ambayo tunamalizia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie yale yote ambayo tumejifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sisi wenye kuhadhiri hata na nyinyi ambao mwenye kusikia, ajalie Allah Subhanahu wa Ta'ala mafunzo kama yale yawe ni ilmu ambayo italeta manufaa katika ibada zetu katika siku za usoni. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi ajalie ni sadaqatun jariya kwa elimu ambayo tumeitoa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie hiyo ni sadaqa kwa wale ambao kwamba wanaendelea na mafunzo yale ambao wamepata kutoka kwa mashehe mbalimbali. Ndugu zangu katika iman, tumezungumzia maqasidu sharia katika saum katika mihadhara miwili iliyopita, tukakosa muhadhara mmoja, na leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutazungumzia maqasidu sharia fi salah, makusudio ya sheria katika swala. Na kama kawaida yangu ni katika mlango wa tanbih na tamhid dars, tutakumbushana mawili matatu juu ya yale ambayo tumeyazungumza katika muhadhara uliopita. Tulizungumza moja katika makusudio ya saum ni kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuitakasa nafsi na tabia na akhlaqi ambazo si mzuri. Na vile vile tukazungumzia katika muhadhara wa pili, ikiwa ni maksudio ya nne, ni kwa yule tajiri naye aweze kuhisi njaa ambayo anaisikia ndugu yake fukara na maskini.
Na vile vile tukasema saum ni katika kuinuliwa daraja, katika miongoni mwa makusudio yake ni kuinuliwa daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile ni mukaffirati dhunub. Saumu ni kifutio cha kufutio madhambi mbalimbali, na vile vile tukasema saum makusudio yake moja ni kule wanadamu kupata kuachwa huru na moto wa Jahannam. Tukasema makusudio ya sita, saumu inavunja shahwa na kumfanya mwanadamu awe ni mwanadamu mwenye istiqama, akite katika ibada, asiwe ni mwenye kufuata hawa za nafsi yake na matamanio yake. Na vile vile nyoyo zinakuwa laini, tabia zinatengea, na mwili wa mwanadamu unakuwa na siha njema katika funga hii ya Ramadhani. Haya yalikuwa ni makusudio manane ya saum ambayo tumezungumzia katika mihadhara miwili. Leo insha Allah tuje katika makusudio ya sheria katika swala. Japokuwa maudhui hii ingefaa imtangulie saum, kwanza tueleze makusudio ya sheria katika swala, kisha ndio tuje katika saum. Lakini tukapatiliza kulingana na durus na barnamij ambazo zinapangwa katika Ramadhan, tukaona tukiingia katika swala hatutawapata kumaliza makusudio ya sheria katika saum wakati wanadamu wako katika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio tukaitanguliza. Lakini al-aula ni kutangulizwa swala, kama Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitufundisha nguzo za Kiislamu ni shahadatun an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, kisha ni iqamatu ssalah na itau zaka, saumu Ramadhan wa hajjul bait mpaka mwisho. Lakini tulitanguliza kwa makusudio hayo hayo tuweze kufaidika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Swala, ndugu zangu, tunaifahamu, na swala ina umuhimu wake mkubwa sana, ina daraja kubwa katika Uislamu, na Uislamu umekuja kukuza na kulitukuza hili jambo la swala, na daraja yake ikabainishwa ni daraja ya pili baada shahadatun an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Baada shahadatain, baada ya shahada mbili inayofuata ni swala. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kabla hatujakwenda ndani kutaja makusudio ya swala, Mtume amebainisha umuhimu wa swala na fadhila zake na daraja zake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kuwa swala ni muhimu katika ibada kushinda zote, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatueleza katika hadithu ambayo imepokewa na Tabarani min hadithi Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Mtume anasema swala ni jambo la kwanza ambalo atahisabiwa nalo mwanadamu siku ya Kiyama. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abd yawma al-qiyama as-salah, jambo la kwanza kabisa ambalo mwanadamu atahisabiwa nalo siku ya Kiyama ni swala. Fa in saluhat, swala ikitengea, salaha sairu amalihi, zile amali zake zote zinatengea, zinakuwa mzuri. Wa in fasadat, na swala ikiharibika, fasada sairu amalihi, zile amali zake zingine pia zinaharibika. Kwa hiyo utapata swala ndiyo mgongo ulioshikilia amali njema mbalimbali. Swala kwanza, ikitengea swala, basi mengine yote yanakuwa ni sahali, yanakuwa ni mapesi, ni yenye kutengea. Lakini swala ikiharibika, basi amali zingine zote nazo zinakuwa zinayumba yumba, haziko sawa. Na hadithi hii imetiliwa nguvu na hadithi ya pili, fima akhrajahu an-Nasai wa at-Tirmidhi min hadithi an-nabii sallallahu alaihi wasallam kama sahahahu al-Albani.
Anasema Mtume, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama min amalihi as-salah, katika matendo ambayo atahesabiwa nayo mwanzo mwanadamu katika matendo yake mbalimbali, kwanza litaangaliwa tendo la swala. Swala ikitengea, Mtume anasema faqad aflaha, mwanadamu ule amefaulu, wa anjaha, na ameokoka. Wa in fasadat, basi swala ikiharibika, faqad khaba wa khasira, huyo amehasirika, ameharibikiwa. Fa in intaqasa min faridatihi, Mtume anasema kunapopungua katika swala yake ya faradhi shay'un, sehemu yoyote katika swala ya faradhi ikawa imepungua, qala ar-rabb, Allah atasema azza wa jalla, undhuru, hebu tazameni, hal li abdi min tatawwu, je, hu mja wangu ana swala zozote za sunna? Fayukammala biha man taqasa min alfaridha, ili aweze kujaliziwa pale palipopungua katika swala ya faradhi. Kwa utapata hapa ni usaidizi mkubwa sana huu tunapata kwa zile swala za sunna ambazo tunaziswali, kablia, baadia, sunna zingine zote hizi zitakuja kukamilisha pale mahali ambapo kumepungua katika swala ya faradhi. Kadiria pangine kwa hesabu zako, baada marhalati taklif, ushaingia katika sheria, baada albulugh, ushabalighi, ikawa wewe umeandikiwa swala zako za faa ziwe ni 10,000 mpaka kufa kwako, dhuhuri ngapi, alasri ngapi, isha ngapi, hizo zikawa zina mapungufu, basi umepata neema hii ambayo wewe ikiwa unatekeleza hizi swala za sunna ambazo zitakuja kukusaidia. Hizi ni hadithi mbili ambazo nimependa kuzitanguliza, ikibainisha umuhimu wa swala na daraja yake, na sote tuwafahamu hukumu ya swala ni wajib, ni lazima kwa Muislamu kutekeleza swala. Tukija moja kwa moja katika mada yetu ya leo, maqasidu sharia fi salah, makusudio ya sheria katika swala. Na kama tulivyosema, maqasid ni yale malengo mazuri ambayo tumewekewa na sheria, imma lijalbi almasalih, ima tupate yale ambayo yenye maslaha na sisi mazuri, wa imma dar'un lilmafasid, tuache yale mabaya ambayo tumekatazwa. Na moja katika hizi maqasid tukasema vile vile ni zile alkulliyat alkhamsa wadharuriyat alkhams, hifdhu din, kuhifadhi dini. Na tunapotekeleza swala tunakuwa tunahifadhi dini kulingana na maamrisho ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha. Na kwanza kabisa katika maqasid za swala, kama tulivyotanguliza maqasid za siyam, ni kuwa maksad ya kwanza ni alqiyamu biwajibiha, ni kwamba ni lazima tusimame tukikubali ulazima wa swala, kwamba swala ni wajib, ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima tuitekeleze. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika suratul An'am, wa an aqimu ssalata wattaqu, musimamishe swala, muitekeleze swala kwa wakati wake, kwa sharti zake na nguzo zake, mpaka swala hii yenye kutimia. Wattaquhu, na mumche Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa alladhi ilayhi tuhsharun, kwa Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa ni wenye kuregelea kwenda katika hisabu, tulipe kwa yale mazuri ambayo tumeyatekeleza. Ya kwanza ikiwa ni swala ambayo tutakwenda kuulizwa nayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile katika alqiyamu biwajibiha tunapata neno lake Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatuambia hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin, katika suratul Baqara aya 238 Allah anatuamrisha tuzilinde na kuzihifadhi swala tano. Kisha katika miongoni mwa hizi swala tano za faradhi akatuhimiza tuilinde swala ya kati na kati zaidi ambayo ni salatul asr. Salatul asr.
Kisha Allah akasema waqumu lillahi qanitin, tusimame tukiwa ni wenye kutii amri, madhalil, tukiwa na khushu kipindi tunapotekeleza hizi swala, taiina mutadhallilina khashiina lillah. Hiyo ndo maana ya qanitin. Kwa utapata almaqsidu alawwal katika kuwekewa sheria hii ya swala ni kusimama kutekeleza amri yake Allah na wajibu ambao tumelazimishwa. Na hii vile vile tunapata baada ya aya hizi mbili neno la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fima akhrajahu al-Bukhari min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Mtume anasema lamma ba'atha, anasema Abdullah ibn Abbas, lamma ba'atha Muadhan radhiyallahu anhu ala al-Yaman, alipomtuma Muadh bin Jabal Yaman kwenda kufikisha risala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia Muadh, innaka taqdamu ala qaumin min ahli alkitab, wewe unakwenda kukutana na watu katika ahli alkitab, Mayahudi na Manaswara, unaenda kukutana na wao. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulinganie ama uwalinganie ya ibadatullah, hilo ndio la kwanza, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wajue kwamba ibada ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakishafahamu hilo, basi waeleze hili la pili, fa akhbirhum anna Allah qad faradha alayhim khamsa salawatin fi yawmihim wa laylatihim, wafahamishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala amewalazimisha, amewawekea ni faradhi swala tano mchana na usiku. Baada ya kuwafundisha ibada ni nini, ibada inatakiwa itekelezwe kwa Allah. La pili, waeleze kuwa Allah amewafaradhishia swala. Kwa kusudio la kwanza ni hili, alqiyamu biwajibiha, tusimame kujua kwamba swala ni wajibu juu yetu na tuwe ni wenye kuitekeleza. Na kwa yule ambaye atakuwa ni mwenye kuiacha swala, tariku swala, basi ni maovu mbalimbali ambayo yanamfikia, na ahlul ilm wameeleza kwa mapana mlango kama huu. Yule mwenye kuiacha swala kama ilivyokuja katika hadithi mbalimbali za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakuwa ni mwenye kukufuru. Na kufuru hiyo wanavyoni wameieleza hali mbili. Kufur, kuna kufru i'tiqad katika moyo wako na kuna kufru amali ambao ni vitendo. Na kwa maneno haya wanatueleza yule ambaye atakuwa ni mwenye kuiacha swala kwa kuipinga kwa swala si wajib, si faradhi, ameiwacha na huku ana itikadi kwamba si wajib, si faradhi, huyu ni kafiri moja kwa moja, anatoka katika mila ya Kiislamu. Ama yule ambaye pengine anaiacha swala kwa uvivu, lakini ana imani kwa itikadi yake kuwa swala ni wajib, huyu amekufuru katika sehemu ya pili na kufuru amali, atakuwa ana maasiya kwa kule kuiacha swala kwake. Na wanaviona kazungumza kwa mapana hukumu zake, lao atakufa katika hali kama hiyo atakuwa ni vipi? Je, anafaa kuswaliwa ama hafai kuswaliwa? Wamezungumza kwa mapana, lakini huo mlango hatutaki kuingia, ni mlango mrefu sana kupitia maneno yanavyoni. Lakini kauli fupi, yule ambaye kwamba anaiacha swala na huku anaitakidi si wajibu, anaipinga moja kabisa kwamba hatukufaradhishiwa wala si lazima, huyu mtoe kabisa katika mila ya Kiislamu. Ama yule ambaye mara anakuja tunamwona, mara anatoka na ana imani kwamba ndiyo vile vile swala ni wajibu juu yake, amelazimika kuswali, basi huyu anahitaji dawa tumpatie na tumwambie atubie, arudi katika mstari wa sawa, kwa sababu anatekeleza maasiya. Kwa kule kuiacha swala ni maasiya. Fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi mbalimbali baada hii aya ya Allah iliyoko katika suratu Maryam aya 59, umuhimu wa swala Kwa yule mwenye kuiacha tahaunan, kwa madharau, takasulan, kwa uvivu, jahidan, anaipinga wajibu ya swala, kafiran, huwa atakuwa ni kafir, mukhrijan min almilla. Na hili neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Maryam, Allah anatueleza fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa amila salihan faulaika yadkhuluna aljannata wa la yudhlamuna shay'a. Mahallu shahid ikhwata al-iman ni kuwa wajhu dilala ni kuwa hawa almudayyiina, wenye kuipuza na kuiacha swala, ni wale almuttabiina lishahawat, ni wale ambao wenye kufuata matamanio ya nafsi yao. Hawa watakwenda kukutana na adhabu. Kwa aya hii ndio tunapata yule ambaye mwenye kuiacha swala basi moja kwa moja atakuwa ni mwenye kuadhibiwa, illa man taba, isipokuwa yule ambaye ni mwenye kutubia. Kwa hali hizi mbili, wale ambao wanaiacha swala moja kwa moja na anaikanusha, si wajibu, si lazima, kama tumweleza huyu ashatoka katika mila ya Kiislamu, basi anahitajiwa kama ni kurudi kwake sasa ni Uislamu tena mpya, na akubali na atubie na afanye mazuri. Na wanavyoni kama tulivyosema, mlango ule wa kuwakanya wasiendelee na tabia kama hizo, lao isije masala kwamba huu tumswalie tusimswalie, ni kwa tutangulize da'wa kwake, an yustataba, atakiwa tumwambie tubia, rudi katika mstari wa sawa, huyo ni katika wale ambao watasimamisha swala. Akikataa hilo kwa kauli ya baadhi ya ahlul ilm, huyo hasaliwi wala hazikwi katika makaburi ya Waislamu, wake atakuwa amebaki na msimamo wake wa kuipinga moja kwa moja. Ama ikiwa ni katika wale ambao wenye kutubia na baadaye wasimame katika mistari mizuri, basi ana haki kuswaliwa na kuzikwa katika makaburi ya Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi hii ya Tirmidhi, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, tofauti baina ya waumini na wanafiki, wale almunafiqin, tofauti yao ukitaka kuwajua waangalie katika swala. Na vile vile wenye kutafsiri baadhi ya wanazuoni wa hadithi anasema tofauti baina ya waumini na wasiokuwa waumini, tofauti yao ni swala. Faman tarakaha, mwenye kuiacha swala, faqad kafara, hakika amefanyaje? Amekufuru. Kwa hiyo tukasema huu mlango ni mpana, kwa sababu tusije tukatafsiri kufuru hii ni kufuru gani kama walivyosema ahlul ilm kwa mapana, kwa sababu inagawanyika katika sehemu mbili katika vitabu vya aqida, kufru i'tiqadi na kufru amali. Kufru amali ni maasiya, atakuwa anafanya maasiya moja kwa moja. Kufru i'tiqadi atakuwa ametoka katika mila moja kwa moja, kwa sababu atakuwa ameikanusha na kuipinga swala. Na wakapiga mifano ni mingi kama nilivyosema, sitaki niingie sana kwa sababu nataka nimalize hizi makusudio ya swala. Ni moja katika hadithi ya Mtume inayosema sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufr. Unapomtukana Muislamu mwenzako umefanya ufasiki, sio? Wa qitaluhu, kumuua, kufru, ni ukafiri. Je, atakuwa ashakuwa kafiri ametoka katika mila? La, ndio akasema itakuwa ni kufru wa amali, ametenda kitendo cha maasiya, ametenda kitendo cha maasiya. Na ushahidi wake wanasema lau tutahukumu kama wanavyohukumu kwamba mwenye kuiacha swala hatutaki kujua sawa ameipinga moja kwa moja ama anaswali siku nyingine ama siku nyingine anakuwa ni hadhiri katika swala, huyu ni kafiri vile vile. Tukiichukua moja kwa moja kwa mafumu hiyo, tutapata inagongana na neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyowataja kwa sifa ya waumini katika hii aya, katika hii hadithi, sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufr. Allah anasema wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu, lao makundi mawili ya waumini wagombana, basi tuwe ni wenye kusilisha. Na lao itatokea makubwa zaidi la kitali, kuuana, watu kufa, Lakini tazama Mwenyezi Mungu amewaita kwa jina gani? Wa in taifatani minal mu'minina, amewasifu waumini. Kwa hivyo utapata kwa maneno ya wanavyoni kwamba lazima tuifahamu kufuru hii ni kufuru gani? Kufuru i'tiqad ambayo iko katika moyo na kufuru amali. Na yule mwenye kuiacha swala, mara yuko ndani anaswali, mara leo hatumoni, tutamleta katika hii kufuru amali ambayo haitomtoa katika mila, bali anahitaji marekebisho na kupewa nasaha na arudi katika msimamo wa kisawa sawa. Nafikiri hapa itakuwa nimeeleza kwa mukhtasar juu ya hukumu ya swala. Maksudio ya pili, ndugu zangu katika imani, ni kuwa hii swala ni dhikrun lillahi azza wa jalla, ni makumbusho tumewekewa tupate kujikumbusha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wataqarrub ilayhi, na kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watajdidu alahdi bihi, na kurekebisha au kukarabati ile ahadi yetu, kufanya ahadi mpya upya, ule mkataba, kufanya tajdid, kwamba kila unapoingia katika swala basi wewe unarekebisha ule mkataba wako na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini ni dhikrullah? Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika Qur'an, Suratu Taha aya 14, Allah anasema wa aqimis salata lidhikri, wa aqimis salata lidhikri, simamishe swala lidhikri, kwa kunikumbuka mimi. Ibn Ashur fi tafsirihi rahimahullah anasema allamu huna litalil, hii lamu iliyotajwa lidhikri ni lamu ya kutaja sababu. Kwa hivyo, kwa nini tusimamishe swala? Kwa nini tuswali? Allah anasema lidhikri, ili munikumbuke. Kwa utapata moja katika makusudio ya swala, unapoingia katika swala ni kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye amekulazimisha, munada amenadi, amekuita hayya ala sala, hayya ala alfala, basi ukaenda moja kwa moja kuingia katika swala. Unapoingia katika swala unamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku ukimwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tungali na msimamo ule ule, tunakuabudu wewe na kwako wewe tunataka msaada. Kwa hivyo Ibn Ashur anasema lam iliyoko katika neno lidhikri litaalili, ay aqimis salata, simamisheni swala, liajli an tadhkurani, kwa ajili munikumbuke. Na Allah anasema fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni na mimi nitawakumbuka. Kisha akasema lianna salata, kwa sababu swala tudhakiru alabda bikhaliqihi, swala inamkumbusha mwanadamu aliyeumbwa, inamkumbusha amjue na kumkumbuka yule aliyemuumba. Idh yastashiru annahu waqifun baina yaday llahi limunajatihi, kwa sababu anahisi amesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuongea naye. Alhamdulillahi rabbil alamin, umesimama kwa nidhamu na khushu na tadhallul, na huku unahisi unaongea na Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa njema ni zako ewe Mola mlezi. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, namsifu Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Unamsifu Allah maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo, siku ambayo Allah atasema limanil mulku alyawm. Kisha ukaendelea kumwambia iyyaka, khitab, peke yako wewe humuoni lakini anakuona. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ndio hii anasema Ibn Ashur limunajatihi, kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala. Baadaye ukamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala baada ya kumsifu, ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyopita. Wayadkhulu tahta hadha almaqsad, katika kusudio hili la pili, kwa swala inatukumbusha tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, tunajikaribisha kwa Allah, tunakarabati ule mkataba wetu na Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya tajdid. Inaingia ndani yake hapo anna salata Ilajun lilghafla, kwamba swala ni moja ya dawa ya kutibu mughafala, kughafilika, kwa sababu kinyume cha kukumbuka ni mughafala, na mughafala kinyume chake ni kukumbuka. Kwa hivyo ikiwa swala tunapoingia ndani yake inatukumbusha tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo utapata kwa upande mwingine swala imewekwa kusudio la kuwatibu wenye maradhi ya mughafala, wale ambao wanamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala hakubali maombi ya yule moyo wake umeghafilika, min qalbin ghafil, moyo ambao kwamba umeghafilika, lazima uwe hadhir na mkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika suratu Taha, wa aqimis salata lidhikri. Katika kusudio la tatu, ndugu zangu katika imani, swala ni ta'dhimu Allahi azza wa jalla. Lengo la kuwekewa swala sisi, kusudio lake ni kwa swala inamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Tumewekewa tumtukuze Allah subhanahu wa ta'ala, na haya tunapata katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi iliyopokewa na Muslim, Mtume anasema ala wa inni nuhitu an aqra alqur'ana raqi'an au sajida, hakika mimi nimekatazwa kusoma Qur'ani katika rukuu, nikiwa katika rukuu au nikiwa katika sijda, nimekatazwa kusoma Qur'ani. Kwa hiyo ameambiwa aseme nini? Fa amma rukuu fa'adhimu rabb au fa'adhimu fihi ar-rabb, katika kurukuu mumtukuze Allah subhanahu wa ta'ala, yani tuseme subhana rabbiyal azim. Na vile vile wa amma sujud, ama katika sijda, fajtahidu fi du'a, mujitahidi katika dua, mujitahidi kwa dua. Kisha Mtume akasema faqaminun ay haqiqun an yustajaba lakum, dua katika sajida ina uhakika kujibiwa. Katika mahali bora ya kujibiwa dua ni pale uko katika sajida, umetekeleza subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, na zote hizo ni kumtukuza Allah, subhana rabbiyal a'la. Kisha omba dua yoyote. Dua pale Mtume anasema faqaminun ay haqiqun, ni hakika dua ile inapata ijaba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mahalu shahidi hapa tunapata katika rukuu, Mtume anatuambia fa'adhimu fihi ar-rabb, tumtukuze. Na rukuu yapatikana wapi? Katika saumu. Rukuu inapatikana katika swala. Kwa hivyo utapata katika makusudio ya tatu kwamba tumewekewa swala kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamtukuza Allah katika swala, mbali kuwa ni wajibu ndio ya kwanza tumejua, lakini twapata kuna makusudio mbalimbali yako ndani ya swala. Kila tunapoingia katika swala, basi ujue moja ni tunamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunapokwenda kwa mfalme yoyote ama kiongozi, tunasema mfalme mtukufu, tunamsifu, sio tunamtukuza. Ama wanadamu wenzetu waheshimiwa, tunawatukuza kulingana na vyeo vyao. Na wewe unapoingia katika swala, unapotamka haya maneno matukufu, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, yani ni kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametakasika na kila sifa za aib na mapungufu, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Unamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasa na kila sifa ambayo hastahiki Allah kusifika nayo. Kwa hili moja katika makusudio ya swala ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia. Na haya ambayo tumetanguliza makusudio ya kwanza, ya pili, ya tatu ni katika mlango wa ta'dhim awamirillahi subhanahu wa ta'ala, kutukuza zile amri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha. Tuje sasa katika yale ambayo kwetu sisi ni manfaa, kwa swala makusudio yake Ni wewe mwanadamu upate jalbil masalih, kuvuta yale ambayo ni maslaha na wewe, wa darul mafasid, na yale machafu mabaya uachane nayo. La kwanza ambalo itakuwa ni makusudio ya nne, inna salata mani'atun an irtikabil maasi, kwa swala kusudio lake imewekwa kwetu sisi iwe itatukataza au ni katazo la kutukataza sisi tusije kutenda maasia. Kwa hivyo ni ibada ambayo tumewekewa yenyewe, ibada inatuzuia sisi tusitende maasia. Hilo ni kusudio kubwa sana yenye maslaha kwa mja au kwa mwanadamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ashatueleza katika suratul Ankabut, inna salata tanha 'anil fahshai wal munkar, swala yenyewe yakataza machafu, alfahsha machafu, wal munkar na mambo mabaya. Fahsha ni nini? Swala inakukataza na zinaa, swala inakukataza na alliwat. Ndo sana fahsha imetumika katika Qur'an, wala taqrabu zina innahu kana fahisha. Na Lut anawaambia watu wake, ataatuna alfahishata ma sabaqakum biha, munaleta kitendo kichafu ambacho hakikutanguliwa huko nyuma na mmoja yoyote katika viumbe vya Allah, minal alamin, wanadamu, majini, wanyama, kitendo ambacho hakikufanyika. Maka alam ni vyote vilivyoko ulimwenguni, mtoe Allah subhanahu wa ta'ala, vyote hivyo ni ulimwengu, mbingu, ardhi, wanadamu, wanyama, malaika, zote ni ulimwengu, inasabiwa kwa taarifi hii ya aqida, kullu man siwa Allah fahuwa alam, asiyekuwa Allah ni katika pati ya ulimwengu. Kwa hiyo Lut anawaambia mwaleta kitendo kichafu ambacho hakijafanyika na yeyote katika walimwengu, wanyama hawafanyi pia. Kwa hivyo swala inaposihi kisawasawa, utapata fahiya mani'atun, inakataza yenyewe kitendo kichafu. Unapoona uendelee na uchafu, basi swala yako kumbe haina maana, haiko sawa ile swala. Vile vile walmunkar, na mabaya mengine ambayo hayakupewa jina la fahisha. Na wanavyuoni wametofautisha baina maneno haya mawili, fahsha ni nini na munkar ni nini? Fahsha ni kile ambacho kila mtu akijua, akikiona ajua ni kichafu, hata yule ambaye hana elimu ajua zinaa hapa ni kitendo kichafu, liwati ni kitendo kichafu. Munkar ni yale ambayo hatufahamu mpaka tukatazwa kwa hadithi. Urongo haufai, ghiba haifai, namima haifai. Tukitajwa vitu kama hivyo mbalimbali, minal munkarat, ni katika munkar. Kwa hivyo swala yakataza yote hayo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala dhikrullahi akbar, na utaji wa Allah ni mkubwa. Wallahu ya'lamu ma tasna'un, na Allah anajua yale munayo yatenda. Kwa hivyo fassalatu haqiqatan, swala kwa uhakika, tatruku atharan adhima, inaacha athari kubwa kwa yule ambaye mwenye kuiswali. Yaj'aluhu yatajannabu alfahsha, inamfanya aachane na kila kichafu na kila munkar na kila akhlaq ambazo ni sayia, tabia ambazo si nzuri. Kwa hivyo kusudio hili la nne ambalo ni kusudio la kwanza kwa manufaa ya wanadamu ni kuwa swala ni mani'atun an irtikabil maasi. Swala ni ibada ambayo inatuzuia tusitende maasi au kufanya maasi mbalimbali. Makusudio ya tano ambayo ni ya pili katika manufaa yetu sisi wanadamu ni kuwa swala mukaffiratun lidhunub wal khataya, kwamba swala ni kifutio cha madhambi mbalimbali na makosa mbalimbali. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika suratu Hud aya 114, wa aqimis salata tarafay nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidhakirin.
Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa aqimis salata, simamisheni swala, muitekeleze swala katika nyakati zipi? Tarafai nahar, katika ncha mbili za mchana, mwanzo wa mchana na mwisho wa mchana. Tunapata hiyo ni swala gani katika mwangaza wa mchana? Swala ya dhuhuri na swala ya alasiri. Wa zulafan min al-layl, na swala ambazo tunazipata katika kipindi cha usiku, ambao tunapata ndani yake wagiza, tunapata maghrib, tunapata isha na tunapata alfajr. Alfajr min al-layl wa laysa min an-nahar, sio haikupewa jina la mchana. Alfajr ni katika part of usiku, ncha ya mwisho wa usiku. Baada hapo kunatoka jua, mchana unadhihiri. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia innal hasanat. Sasa hapo utapata kwamba swala imepewa jina hili la hasanat, maki aqimis salata, aqimis salata tarafai nahar wa zulafan min al-layl. Kisha Allah akasema innal hasanat, hakika mazuri haya ya swala, yudhhibna sayyiat, hufuta yale mabaya yote. Dhalika dhikra lidhakirin, hilo ni kumbusho kwa wale ambao wanataka kukumbuka kwamba wanapotekeleza swala waijue swala ni moja katika sehemu kubwa ya hasanati, na hasanati kawaida yake inafuta yale mabaya yote yaliyotendwa. Maneno haya yatiliwa nguvu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abi Huraira fima akhrajahu Muslim fi sahihi. Mtume anasema kama alivyomsikia Abi Huraira, araaitum law anna naharan bibabi ahadikum yaghtasilu fihi kulla yawmin khamsa marrat hal yabqa min daranihi shay. Aya, hadithi hii yatilia nguvu tafsiri ya innal hasanatu yudhhibna sayyiat. Lau katika nyumba ya mmoja wenu au mlango wa nyumba ya mmoja wenu kuna mto hapo mbele yake, Mtume anapiga mfano, makadirio haya ni makubwa. Mbele ya mlango wa nyumba yenu ya mmoja wenu kuna mto pale, akawa anaoga ndani ya mto kama huo mara tano kwa siku. Je, kutabakia uchafu wowote katika mwili wake? Kutabakia ongo katika mwili wake mara tano? Maana sisi alhamdulillah, kisha kutoka alfajiri ushapiga sabuni yako vizuri, raundi ya pili mpaka utoke kazini jioni, sio uingie tena uoge, haya ubaki nyumbani, umebakia safi. Lakini we utaoga mara tano, ujipangie kaida hiyo. Mtume anasema, je, kutabakia ongo katika mwili wako? Maswahaba wakasema haiwezekani kubakia ongo katika mwili. Mtume akasema fadhalika mithlu salatil khams, mfano wa huko kuoga mara tano katika mto au swimming pool yako kwa siku moja, sabuni inamalizika, unaparara kwa sabuni. Mtume akamwambia ni mfano wa swala ngapi? Tano. Ukiswali swala tano kwa siku ni mfano huo huo. Je, kutabakia madhambi yoyote katika faili zako? Hizi faili ambazo unaandikiwa madhambi, wewe kila unaposwali swala zinafuta, kila unaposwali swala zinafuta, swala tano kwa siku. Je, kutabakia kitu? Kubakia kitu. Kwa utapata makusudio ya swala, makusudio namba 5 ambayo ni ya pili kwetu sisi wanadamu kwa maslaha, ni kwa swala inatupatia manufaa makubwa kutufutia madhambi. Hadithi ya pili ni hii, ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hadithi baadhi zake kwa zingine hutiliana nguvu. Hadithi hii tuliitaja katika mlango wa saumu, katika makusudio ya saumu, kwamba saumu ni moja, makusudio yake ni mukaffirati lidhunub. Saumu pia imewekwa kufuta madhambi, na swala ni moja. Na hadithi hii inabainisha hadithi ya Abi Huraira fima akhrajahu Muslim fi sahihihi. Mtume anasema as-salawatu al-khams, kama tulivyoeleza katika hadithi iliyopita, swala tano, waljum'atu ila aljumaa, na swala ya Ijumaa mpaka swala ya Ijumaa nyingine, wa ramadhanu ila ramadhana, Na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, mukaffiratun fima bainahunna, hapo katikati kuna kifutio baina zao, baina Ramadhani kwa Ramadhani, baina juma kwa juma, baina swala kwa swala, hapo katikati kuna kifutio. Na tukaeleza kwa mapana, salatul fajri ikisimama swala kwa ajili ya Allah ikhlasan lillahi azza wa jalla, swala ile itakuwa ni kifutio baina ya masaa yale mpaka ya adhuhuri. Swala ya alfajiri imefuta, na swala ya dhuhuri yafuta makosa iliyoko baina yeye mpaka alasiri, na alasiri inafuta mpaka magharibi, na magharibi mpaka isha, na isha mpaka alfajiri. Tukasema ni neema ipi hii ambayo Allah ametupatia? Neema kubwa. Lakini Mtume akasema kuna sharti. Sharti gani tulisema katika hadithi iliyopita? Nani atakumbuka? Tulisema katika mlango wa saum. Wanafunzi mlioko hadhir katika darasa, tusitoke na hadithi za Mtume tukazisahau. Kuna sharti muhimu hapa tulisema, swala tano baina zao ni kafara ya kufutiwa madhambi. Juma mpaka juma hapa katikati muhimu sana, tunafutiwa madhambi. Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, miezi 11 twafutiwa madhambi, lakini kwa sharti, na hii sharti muhimu, nikumbuke ndugu yangu, umesahau tauba, bado sijasikia vizuri. Takwa, ndugu yako anakumbuka, asema sharti ni takwa. Nani mwingine akumbuka hadithi tulisema? Tusema darasa za Ramadhani si za kupumbaa jamani, niliwaambia katika muhadhara uliopita, si za kupumbaa saumu, kuwe na makusudio pia kwenu nyinyi kuelimika. Mzee amekumbuka takwa, idha jtunibatil kabair, hiyo ndio sharti, msisahau. Kwa sharti tujiepushe na madhambi makubwa makubwa ambayo ni mengi sana, tukataja alishraku billah, uququl walidain, kaulu zur, kadhful muhsanat na mbalimbali katika madhambi makubwa makubwa. Jiepushe na kutenda madhambi makubwa makubwa, basi ni hakika swala mpaka swala hapa ndani yake hapo katikati ni kifutio cha madhambi ambayo umeyafanya. Saghairu dhunub allamam, yale makosa madogo madogo ambayo hayakutajwa katika madhambi makubwa makubwa. Kwa hiyo ni neema, ndio tukaikiwa swala kwamba mwanadamu alijulikana si mkamilifu, ni dhaifu, kuna kuharibu. Kumbe hizi ibada zenyewe zatusaidia. Lazima tusimame na ibada. Ndipo pale Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza kwamba tusiwe ni wenye kuondoka hapa duniani kuelekea kwa Allah illa wa antum muslimun, mubake katika Uislamu, ni watu ambao watekeleza ibada mbalimbali, kwa sababu manufaa ni kubwa sana. Ibada zenyewe zatusaidia kuondosha madhambi mbalimbali. Kusudio la sita, ikhwatal iman, ni kwa swala, mbali na haya mazuri tunayapata, kumtukuza Allah, kufuata amri yake Allah na kufutiwa madhambi, tunapata kusudio lingine hili, swala turihu alqalbe fahiya ladhatun ruhiyya lilabdi. Swala inapumzisha moyo na tabu za kidunia, dhiki za kidunia. Moyo umebeba mambo jamaa. Kwa hivyo unapoingia katika swala utapata swala inakupumzisha na ile tabu za kidunia, na unapata ladha ya kiroho kama walivyokuwa salafu na saleh wanapoingia katika swala. Lakini tusiingie katika swala na huku ni swala za kudonadona jamani. Tusimame kisawasawa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utapata ladha ya swala. Na haya tunapata katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abu Daud. Yaqulu rajulu min Khuzaa, huyu bwana mmoja kutoka katika kabila la Khuzaa anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, siku moja nimemsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, ya Bilal, ewe Bilal, aqimis salata, simamisha swala, Arihna ya Bilal. Hii ni hadithi ndefu, nimechukua mahali shahid katika yale maneno aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii iliyopokewa na huyu rajulu min Khuzaa, kama alivyoitaja Abu Daudi katika sunanihi, ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuita Bilal, ya Bilal aqimis salata, simamisha swala, yani adhini na swala ikimiwe, tuingie ndani ya swala. Kisha akimwambia arihna ya Bilal, hebu tupumzishe na tabu hizi za dunia na mashaka. Tukiingia katika swala twasikia raha katika nyoyo zetu, twapata ladha kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akitilia nguvu maneno yake kwamba tunapata raha na tulizo la moyo katika swala, ni hadithi hii iliyopokewa na Nasai min hadithi Anas bin Malik radhiyallahu anhu, hadithi ambayo ni maalum. Mtume anasema katika yale ambayo nimependezwa nayo ni an-nisaa, kuoa, watib, na kujitia manukato. Mtume anapenda hilo. Kisha akasema wajuilat qurratu aini fi ssalah, na imejaliwa utulivu wangu au tulizo la jicho langu liko ndani ya swala. Napoingia katika swala napata utulivu wa nafsi yangu, utulivu wa jicho langu. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa moja katika kusudio ni hilo, swala turihul qalbi, moyo unapumzika na tabu, kisha unakuwa na ladha kwa kule wewe uko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, kama wanavyosema ahlul ilm, min maqasidi as-sala annaha taj'alu alqalba yartahu. Moja katika makusudio ya swala ni kwa swala unaofanya moyo upumzike min mataibi dunya, na tabu za kidunia, ila maiyati alhaqi subhanahu, kuwa na Allah pamoja, unakuwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kile ambacho kinakutia tabu na dhiki. Ndipo pale Abu Bakar na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakikumbushana walipokuwa katika pango, akimwambia la tahzan inna Allaha ma'ana, usiwe na huzuni, Allah uko pamoja na sisi. Ukiwa pamoja na Allah huna huzuni, bali moyo unakuwa na ladha na raha. Ndipo pale wanaviona wakasema swala inakupatia utulivu na inakufanya wewe uwe pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii ambayo inatuambia waju'ilat qurratu aini fi salah, tulizo la jicho lake ni kuingia ndani ya swala. Haya, mimi na wewe tujiulize, sisi uswali lakini tupate utulizo, mashaka kwa pale pale, taabu za kidunia ziko pale pale, pangine huko ndani ya swala pia hufikiria hizo taabu, basi ikawa hatujitambui twaswali vipi. Mimi hapa nitatoa faida moja, na faida hii iko ndani ya Qur'an. Ikiwa unaona unaingia katika swala na kweli huna utulivu, bado uko katika shaka na taabu tu, hupati utulivu wa nafsi yako na moyo wako, ni kwamba ile swala huiswali inavyotakiwa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika Suratul Baqara, huko kuingia ndani ya swala kuna masharti zake, uiswali kisawasawa, uwe na khushu. Ndipo pale Allah akasema wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in, Suratul Baqara aya 45. Hilo la kuingia ndani ya swala kisawasawa ni zito, ni kubwa kwa wengine, lakini illa ala alkhashi'in, wale ambao ni wanyenyekevu, wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala, bas kutapatikana mazuri ikiwa wewe swala unaiswali kwa khushu kisawasawa. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atafungua milango ya kheri kama wanavyotueleza. Swala ni mifunguo ya kila kitu, swala ikitengea ni kila kitu, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo, ikhwatal iman, moja katika makusudio ya swala ambayo ni makusudio namba 6 hii tunaeleza swala kihakika inapumzisha moyo, kwa sababu maneno ya Mtume ni kweli Kama alivyosema kumwambia Bilal, ya Bilal aqimis salah, arihna arihna ya Bilal, hebu tupumzishe, tuingie ndani ya swala tusikie ladha. Bilal anaadhini, anaqimu swala, wanaingia swala masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ladha nitawakumbusha tu sehemu moja ndio mujue kuna ladha kweli kwa yule mwenye kuiswali kisawa sawa. Wakati mmoja masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walitumwa kikosi kwenda katika vita fulani. Walipoingia kule wakanyosha, walipojaliwa kunyosha, kwa bahati mbaya kuna mke wa mmoja katika wale makafir akawa ni mwenye kufa katika ile vita, katika kukimbia na kufukuzana akaathirika akafa. Na mumewe alikuwa ni bingwa wa panga, shujaa wa kisawasawa. Akasema ni lazima nilipize kisasi kwa kifo cha mke wangu, ima ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikimkosa mtume sahaba yoyote. Akatangaza hili na habari ikaingia Madina. Ndo chanzo cha kupatikana masungusungu. Masungusungu kupatikana zama zetu, wale wenye kulinda usiku. Tusema kila kitu ni dalili. Naam, sisi tumepewa kila kitu ni dalili, mashallah. Akatangaza, maswahaba wakaenda kwa Mtume kwamba huyu bwana twamjua sisi, hana mchezo na panga, na ametangaza hili, kwa hivyo sisi tumepanga kulinda mtaa huu wako na maswahaba. Akajitokeza Ammar bin Yasir mwenye kumlinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi kile, kabla hajateremka zile aya kwamba mwacheni huyo tunamlinda na tunamhifadhi, kila mtu akalale usingizi wake mnono. Wa pili akajitokeza ni Ubadu bin Bishr, sahaba huyo Ammar bin Yasir wa Ubadu bin Bishr. Ammar akasema mimi nitachukua masaa ya mapema ya usiku baada ya isha ila nisfi al-layl. Ubadu bin Bishr akamwambia la, niachie mimi hayo masaa, wewe njoo masaa ya pili. Wakafikiana baina Ammar na Ubadu bin Bishr. Ubadu bin Bishr akaanza kutawala usungusungu wa usiku ule, zunguka zunguka kwa Mtume, nyumba zile, maswahaba karibu, hatulii na upanga wake. Ule bwana amechelewa kuingia katika mji, anasubiri giza liingie na litande katika mitaa. Alipoingia kuelekea majumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wake zake, akapata kuna kivuli kinakwenda kikirudi. Akasema huyu ni sahaba anaswali, nimekosa Mtume lakini nimempata, badali ya Hasani ni Huseini. Akamzunguka akaja kwa nyuma, na sahaba ameelekea kibla anaswali. Ubadu bin Bishr, takuonyesha hii swala kweli, ukiswali kisawasawa unahisi ladha na moyo unakuwa na raha. Sio swala zetu jamani za kudona zile za kichina mbio mbio zile. Akachukua mshale wake akauweka katika kausi yake vizuri, akaupinda, akamwekea kwanza. Sahaba akasikia umemwingia, akafahamu naam, huyu bingwa ashaingia mtaani na yeye waswali. Akasema ninavyohisi ladha hapa, twende. Aendelee na swala yake. Akapiga pili, kapiga ya tatu. Sasa Ammar kule naye ataka thawabu, huyu bwana haya masaa haiwezekani, mbona hajaniamsha? Wacha mimi nikamwambia rudi, mimi ni wahi. Ndio Omar haja kwa dau dakika la mwisho. Kufika pale jamaa ndo anamaliza sahaba anamaliza swala, anapiga salamu, ambaye vipi, mbona wakati umeenda? Akasema wakati umeenda, nilikuwa na swali na huyu bwana ashakuja ashafanya kazi yake. Ndio hii. Ammar akimwangalia mishale imeenea katika mwili wake. Ambaye kwa vipi, kwa nini wewe unaswali swala hii ya sunna hukufanya mubaraza, ukatoka ukamchallenge huyu mtu, unamwacha afanya hili? Asema nilikuwa sisikii uchungu, nasikia ladha ya swala, nilikuwa naisoma Suratul Kahf na sitaki kuiacha. Sikia ladha, sikia maneno hayo. Huyu ni Ubadu bin Bishr kama walivyoeleza masahaba na tarikhi ya Kiislamu. Ladha ya swala na wanaendelea, wacha mimi ni swali, rusha mishale, rusha mishale, mpaka kapiga swala.
Sasa hapa utahisi ni dalili tosha hii ladha ya swala pale Mtume aliposema kweli, arihna ya Bilal, ewe Bilal, hebu tuingize ndani ya swala tusikie raha. Mimi na wewe mbu, wacha ncha ya mshale uliopindwa kisawasawa kwa nguvu. Mbu akikupiga kidogo huna utulivu, sio? Piga miguu huko, atoke jamaa na pini yake ndogo tu akudunge tu hapo, basi ukila piga utazunguka hapo. Tuswali kwa khushu. Ndio Allah akasema wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Badilisha fikra zako, imagination. Maswahaba walikuwa wakiswali sura zikibadilika, wanaona ni vipi katika swala, mbona sura zinabadilika zinakuwa nyonge sana? Anasema tunapoingia katika swala, moto huweka upande wa kushoto, pepo tunaiweka upande wa kulia, na miguu tunajalia tumekanyaga sirat tutaka kwenda peponi. Tunaswali kwa balance nzuri, kwa khushu, wanakuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa swala ni hakika ni nur, ni raha katika moyo. Makusudio ya saba, ndugu zangu katika imani, inna salata nurun lilmusalli, swala ni nur kwa yule ambaye ni mwenye kuswali. Yule mwenye kuswali swala kwake ni nur, na hiyo ni makusudio katika swala. Tunapoingia katika swala kisawasawa, basi tunapata nuru, nuru katika moyo, nuru katika nyuso zetu, kama alivyosema Ibn Uthaymeen rahimahullah. Swala ni nuru, na dalili yake ni hadithi ya Mtume. Kila kitu tunaongea na dalili, ikhwatal iman, hakuna kuzungumza tu maneno juu kwa juu. Mtume anasema katika hadithi iliyopokewa na Abi Malik al-Ash'ari fima akhrajahu Muslim fi sahihihi, Mtume anasema at-tuhuru shatru al-iman, utahara, mambo ya utahara, mtu kuwa na udhuu, kujitwahirisha ni alama kwamba yule mtu ana imani. Walhamdulillahi tamlaul mizan, na alhamdulillah thawabu zake ni mzito, hujaza mizani. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamlaani, na dhikri hii subhanallah walhamdulillah pia hujaza thawabu nyingi katika mizani. Na katika hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalimatani hafifatani habibatani ila arrahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno mawili mapesi hafifu katika ulimi, lakini thaqilatani fil mizani, katika mizani ya kupima thawabu na madhambi, basi upande wa thawabu mizani inakuwa ni mzito kwa thawabu nyingi kupitia kwa maneno haya mawili. Kisha Mtume akasema habibatani ila arrahman, maneno haya mawili Allah anayapenda sana. Maneno gani? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Mtu kusema subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, basi unajaza mizani yako inakuwa mzito kutaja hii dhikr. Mwezi ushapita wa Ramadhani ndio unamalizika, masiku haya ya itikafu, umesoma Qur'ani, pengine unajipumzisha, basi tamka maneno haya matukufu, subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim, maneno matukufu, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni, maneno ambayo yatakiwa tukithirishe katika masiku haya. Na hapa tunapata mbali na subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, ukisema alhamdulillah au subhanallahi walhamdulillah, mizani inajaa thawabu. Kisha Mtume akasema wassalatu nurun, na swala ni nur. Kama kwamba kuna mwangaza ambao unatusaidia sisi kuona gizani, basi na swala nao pia ni nur, ni mwangaza, inakusafisha ujue kila chafu, achane nalo. Kisha Mtume akasema wasadaqatu burhan wasabru diya walquranu hujjatun laka au alayka, mpaka mwisho wa hadithi. Mahalu shahid, wassalatu nurun, na swala ni nuru, ni nuru. Tahtadi ila sawab, swala inakuongoza kujua njia ya usawa. Watamnau min almaasi, inakukataza usifanye maasi. Watanha anil fahshai wal munkar, kama tulivyosema, Katika aya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotuhimiza kutawadha, tuvute zaidi, ikiwa una nafasi ila almirfaqaini, upandishe zaidi katika mguu, ikiwa una nafasi na nguo yako uliovaa ila alka'baini, una nafasi ya kuvuta zaidi juu ya muundi wako, tawadha, vuta. Isbaghul udhu, hii manfaa kubwa, kwa sababu udhu ndio inatupeleka katika swala, na udhu hizo ndio zinatupeleka sisi kutambulika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada hii ya tahara ambayo ni shatru katika imani. Mtume katika ile hadithi ambayo anasema, mimi ni wa kwanza ambaye kaburi langu litapasuka yaumul ba'th, siku ya kufufuliwa. Anasema nikiinuka kutoka kaburini na Musa alayhi salam ndiye huyo ameshikilia qawaimul arsh, kamtegemea Musa. Kila mtu ana hamu kuangalia umma wake unapita, anamwambia subiri kidogo, wamekuja mwisho mwisho, lakini utawaona. Mtume anatolezwa, akapita umma mbalimbali, ukapita umma mbalimbali, mpaka akaona zile ishara za umati wake za udhu, yale mapaku ya kutawadha kwetu maji yamebadilika, yanakuwa na reflect ya mwangaza wa mbali, wanaonekana wanakuja kama traffic light. Ndio hao. Mtume akawajua ndio hao umati wangu, ndio hao wanakuja, nyuso zinapiga tu. Min athari al-udhu, athari ya kutawadha. Uso kuna ng'ara hapo, miguu maeneo paka soksi juu kuna ng'ara kwa wenye kutawadha kila wakati, mikono ishara ummati Muhammad ndio hao wenye kuswali. Mtume akauliza maswahaba, lau mmoja wenu ana farasi wake mbalimbali, rangi mbalimbali, kuna mmoja ana mapaku fulani, je, akimuona kwa mbali naweza kumtambua? Akasema naam, kwa nini usimtambue? Asa basi na mimi nitawajua hivyo hivyo kwa athari ya udhu. Kwa swala ni nur, swala ni mwangaza. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema as-salatu nurun, ay salatu al-faridha wan-nafila nur, za faradhi na za sunna zote ni nur. Nurun fil qalb, nuru katika moyo, wa nurun fil wajh, na ni nuru swala katika uso, wa nurun fil qabri, na ni nuru katika kaburi, wa nurun fil hashr, na siku ya kufufuliwa kwenda katika hisabu ni nuru. Yani hayo ni maeneo ya giza tupu yametajwa hapa na Mtume Muhammad. Kaburi ndani yake ni giza, lakini kwa swala yako itakuwa na nuru ile kaburi. Siku ya mahshar hisabu itakakupitwa katika jisrul mamdud ala matni jahannam, huoni ile bridge wala huitambui, lakini kwa swala yako ni nuru, utaona naamu ni kanyage wapi na utapita. Kwa moja katika makusudio makubwa hayo, swala ni nuru. Na wakati mmoja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba, nijulisheni maiti yoyote ambaye atakufa kati yenu nyinyi, ili nipate kumswalia, kwa sababu swala ni nuru, na swala yangu haswa ni nuru kwa yule maiti. Wakati mmoja alikufa mmoja, wakaona kipindi hiki kumwamsha Mtume amelala kipindi kizuri, mwacheni alale. Wakaswalia, wakamzika. Alipoinuka akajulishwa kumekufa mmoja katika masahaba, ameswaliwa, amezikwa. Mtume akamwambia nijulisheni kaburi lake, niliwaambia. Hapo ndio akataja illa ya kwamba yeye vipi lazima aswalie. Akasema innal qubura, hakika makaburi, mamlu'atun dhulma ala ahli, kumejaa giza kwa wenye kuingia ndani ya kaburi. Tunakufunika ubao, mchanga tunauona sote ulivyokuwa mkubwa, na vazi lako ni nyeupe sanda, lakini haikusaidii, si reflect ile kwamba itatoa mwangaza. Kaburi na giza. Mtume asema kwa swala yangu Mwenyezi Mungu ataing'arisha kaburi ya yule muumini. Mtume akaenda akamswalia. Mmoja katika watafsiri wa hadithi anasema alipoitafsiri hadithi alikuwa na huzuni kubwa sana. Asema amefaulu maswahaba kuswaliwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, makaburi yao yakapata nuru.
Ama mimi na wewe swala zetu twaswaliana sisi kwa sisi, na hali zetu twajuana taabani taabani. Hii nuru ataipata vipi kwa swala ya mmoja wetu mcha Mungu kama alivyokuwa akiswalia Mtume? Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yatilia nguvu kwamba kwa wale ambao hawatojaliwa kupata swala ya Mtume, Mtume alikuwa ni rahimu hata kwa wale ambao hawatomkuta, ambao aliwapenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaita hao ndo ndugu zangu, muikhwani, watu watakuja ambao hawakuniona na wataniamini. Akatuwekea hakiba katika hadithi hii ni tukufu, yule ambaye kwamba ataka badala ya swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi janazatihi, katika janaza yake, falyastamsik bil iman, falyastamsik bil iman, ashikamane na imani. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, ufe ukiwa na imani yako ile ile. Kuna kutoka katika imani, kuwa na imani kisawasawa, na imani ni pana. An tu'mina billahi wama yadkhul fi ma'na al-iman billah, an tu'mina bil malaika wama yadkhul fi ma'na al-iman bil malaika. Ukimwamini Allah ukubali na yote yanamhusu Allah, ukikubali malaika ukubali yote na yanahusu malaika, kwamba wako vipi, ni ibadu mukramuna, amali zao zote ukubali, ni vitabu vikubali, mitume wakubali. Hiyo ndo na imani. Na tumepewa imani na alama kubwa sana. Imani daraja ya juu ni ipi? Qaulu la ilaha illa Allah, ukubali hilo ni daraja ya juu kabisa katika imani. Wa adnaha, na daraja ya chini kabisa, imatatul adha fi tariq, kuondosha uchafu njiani, umepita umeona uchafu. Kisha walhayau shu'batun min al-iman, imani na sehemu nyingi sana. Kwa ukishikamana na imani utapata badala ya swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa swala ni nuru katika makusudi yetu ya saba ambayo tunaeleza, swala ni nur kama alivyosema Ibn Uthaymeen, nur katika wajhi, uso. Yule ambaye anaswali utamwona uso wake unang'ara, una sura nzuri ya kuvutia. Na yule ambaye maji yake ya udhu hayapiti, hamsujudi Allah, utazijua sura zake si nzuri. Nurun fil qalbi, moyo wako unakuwa na nuru. Na tunaomba dua kila siku, sio Allahumma ja'alni nuran fi qalbi wa nuran fi basari, nuran an yamini wa nuran an shimali wa nuran min fawqi wa nuran min tahti. Katika zile dua za asubuhi na jioni tunaomba dua kama hiyo. Na mmoja katika nuru ni swala. Yule mwenye kutekeleza swala tano kila siku, basi utapata tayari ana nuru katika mwili wake. Ikhwatal iman, kulingana na wakati, mlango wa swala una makusudio mengi sana, kuna fawaidi nyingi, fawaidi ambazo zinahusiana na mujtama, fawaidi ambazo zinahusiana na roho. Nikimalizia katika fawaid ambazo zinahusiana na mujtama, ni moja katika makasidi zetu ambazo tunazungumzia almasalih alama fi almujtama, kupatikana maslah ni kwa swala ya jamaa. Swala ya jamaa ina faida kubwa. Swala ya jamaa ina faida kubwa kwa sababu ndani yake kunapatikana masalih mengi katika mujtama, na unapopeleleza vizuri utapata swala katika hali hii ya ijtimaia, kujumuika katika swala za jamaa, tunapata kujuana, at-taaruf, tunajuana tunapokuja katika misikiti, wataqarubu baina nnas, watu wanakuwa na ukaribu na urafiki wa hali ya juu. Unapomkosa mwenzako, mbona sijakuona leo, mbona ukuswali na sisi? Leo nimeswali msikiti fulani. Utapata unao urafiki na ukaribu na watu mbalimbali. Vile vile utapata swala tuwahidu alquluba ala alibada, inafanya nyoyo za Waislamu ziwe moja katika ibada. Wastiqamatiha fi saffin wahid, na kuwa na istiqama katika safu moja, hakuna kubeguana, si mdogo si mkubwa, si fukara si maskini, kwamba top line zile za kwanza za aghniyaun, za matajiri, ya pili maskini wa katikati wenye vilaki vilaki, line ya tatu za watu wa aina gani?
Hata bilionea na maskini ambaye anamiliki shilingi 1000 tu katika mapeni yake yote ya maisha yake, ama hamiliki isipokuwa ni kamia, katika swala imeweka pamoja. Swala tuwahidu al-umma, inatuweka pamoja katika ibada, min ghairi tafriq, hatupati tofauti yoyote. Kwa hivyo utapata swala, na hapa ni swala ya jamaa. Unaposikia mnada unakwita, unatoka, unakwenda kujumuika na wenzako katika safu moja. Mtajumuika makabaili mbalimbali, matabaka mbalimbali, wanyonge na wenye wasaa, wapesi na wenye usahali. Utapata hayo ni manfaa kubwa sana na faida kubwa. Mtume ashataja swala ya jamaa ni bora zaidi kuliko swala ya yule ambaye mwenye kuswali peke yake. Kwa hiyo hizi ni faida kubwa, ikhwatal iman. Ningependa nikomea hapa katika hizi maqasidu sala, na tuliahidi kwamba tuzungumzie maqasidu az-zaka, maqasidu al-hajj katika hizi nguzo zetu za Kiislamu, swala, saum, zakat na hajj. Lakini muda ndio huo hauturuhusu, na tuna durusu mbalimbali vile vile katika sehemu nyingine, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe tupate liqaa zingine ambazo tutakuwa ni wenye kuendelea na kufahamu hizi ibada mbalimbali, hikma yake na makusudio yake ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Naitoa nafasi kwa yule ambaye pengine ana swala lolote ambalo laambatana na mada yetu ya leo tuweze kumaliza, na inshallah tukutane wakati mwingine inshallah. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Naam. Anasema ndugu yetu, mtu anatoa zaka, anatoa sadakati mbalimbali, ana mazuri mengi anafanya, lakini swala, na tumeshatanguliza katika hadithi ya kwanza, swala ikitengea imetengea amali yote. Swala ndio kila kitu, atakwenda kuulizwa nacho mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikiwa mwanadamu huo ni katika wale ambao tumewaeleza, pengine swala anaikubali ni wajibu, anaiamini kwamba swala ni faradhi, taksiri ni zake yeye mwenyewe, anatenda mazuri mengine yote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda akamwafikia kwa yale mazuri mengine ambayo anayafanya, kwa sababu ni wajibu pia, ameamrishwa afanye yale. Ikiwa ana mali ni wajibu atoe zaka, si ndio? Pengine ameenda haji ni wajibu, lakini tunamwambia unaacha lile ambalo ni kubwa, kwa sababu Mtume anasema moja katika rasul amr, katika hadithi rasul amri alislam, kichwa cha Uislamu, kichwa cha mambo yote ni Uislamu, na amud pila iliyoshikilia huo Uislamu ni nini? Mtume akasema as-sala, ni swala. Kwa hiyo tunamwambia kwamba usifahamu hii hadithi, aya ya Mwenyezi Mungu, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq walakinna albirra man amana billahi wa malaikatihi. Kama mwingine maana nikumbusha hadithi ya mmoja ambaye alikuwa kidogo akichekesha watu akiambiwa swali, lakini alikuwa akili zake kidogo zaingia kutoka haziko sawa. Ambao swali wewe mzee, uswali uswali. Alipoona watu wamtia dhiki akawaambia hivyo, wewe waona wema ni kuswali tu, kuwekelea Alkaaba au qibla kuswali, walakinna albirra man amana billahi, wema ni wengi, kuna kumwamini Allah na mazuri mengine mbalimbali. Akawa anawachekesha watu, lakini tumwambia huyo ambaye anatekeleza ibada nzuri hana swala, zile amali zake zinakuwa kama hazina fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuacha nguzo muhimu ya Uislamu ambayo kwanza ni swala baada ya shahada mbili. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu a'lam, kwa sababu hakuna hadithi mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye haswali lakini hutoa zaka hutoa kadhaa, swala amali zake hazikubaliwi, hatuna mafunzo hayo. Na ikiwa kuna zaidi shekhe wetu kwa hapa, hatuwezi kutoa fatwa zaidi ya shekhe letu, ataongeza zaidi, lakini tunao nafasi ya kufanya mazuri mbalimbali, na tunamwambia ndio huyo ambaye anahitaji ayustataba, apewe mafunzo, atubie, rudi bwana, mazuri unayafanya hayo, lakini umeona lazima arudi nyuma, aikubali swala au ni mwenye kuswali. Naam, kuna swala lingine ambalo linahusiana na mada yetu. Naam. Wa alaikum salam. Naam. Naam.
Sauti kwa mbali kidogo. Anza pale umesema ina sharti. Ehe. Ehe. Aha. Ndio. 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 Ni muhimu sana wangetafuta mahali tohara zaidi, kwa sababu moja katika sharti za swala ni utahara wa ile sehemu, na tohara tumepata mara mbili hapa, utahara wa sehemu ya swala na utahara wa maanawi, kwa sababu hakuna utahara pale. Pombe umeshasema, kuna munkarat, matepu, mingoma, wao wenyewe hawako tohara wa kimwili ule unaotakiwa, wa aqifa amama rabbi tahiran wa nadhifa. Utahara wa kutawadha si tatizo, lakini nadhafa, majasho, harufu, unasimama mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba ibada ni kitu hafifu, hakina maana. Ukialikwa kwa rais, pasi inaanza leo, safari ni kesho. Pigwa suti kisawa sana, manukato na udi, unaenda kumwona rais wa duniani. Wewe unakwenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kijasho chako cha mpira unatoa, mili yetu unaijua. Sasa wangetafuta mahali pazuri zaidi, waitekeleze swala na waoge mili yao vizuri, wajitwahirishe. Na mfano kama huo, hata wengine wanatuambia katika hivyo viwanja vikubwa huko vya nchi kubwa kubwa, katika zile rumu zao, wengine wamejenga msikiti ambao wanaweza kutoka wakaenda wakajitwahirisha wakaoga, lakini hakuna uchafu kama huo wa mapombe hapo. Ni msikiti huko nje ya uwanja, lakini huo huo mswala disco zinaendelea. Hebu naomba utulivu kwa wapi? Na tumeambiwa wa idhatma'anantum, kipata utulivu basi ndio tufanyaje? Tusimamishe swala. Au utulivu uko wapi? Na magoma. Kwa hivyo ni bora watafute mahali bora zaidi swala ipatikane khushu na unyenyekevu. Wasifanye swala ya Allah ni swala ya kuswali kokote mtu mahali kokote. Itaingia katika mlango wa kuidharau na watu kuiona ni kitu duni. Swala yahitaji heshima. Kama ni kweli wana msimamo wa kidini, hii ndio break. Watu wamepumzika, wametoka, wameenda katika miswala, wameswali. Na hapa alhamdulillah tuna viwanja kama hivyo sasa Mombasa, sio? Ukija kama Sarani pale kuna viwanja wanacheza, watoke, waoge, msikiti uko pale pale, waswali, warudi round 2. Ama semaje Sheikh Salim? Lazima tuheshimu swala, tuisichukule kama kitu cha kawaida. Wenye kuswali ni wale aha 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 aha. Ni hivyo hivyo tu, iwe ni wachezaji ama ni wale, lazima wapeane heshima wale. Sisi Qur'ani tu tumeambiwa tukiwa nasoma mahali kuna Qur'ani yasomwa tunyamaze na tuisikilize. Wewe katika swala usome Qur'ani na utulivu unaotakiwa, kisha na disco iko juu na wenye kuja kuuza pombe wako pale pale, na tusidharau swala, tuipatie umuhimu wake. Nafikiri tumefika mwisho hapa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu.